Mwingine cameraman anaitwa Hussein Mwenja. Ametoka sehemu za Nyeri. Hawa ndio wale vijana wanatuongeleshea wanaongea ile Kisheng, Muhimbi Timbi. Ndio hawa. Mimi naitwa Saidi Mwirigi, pia nimetoka Nyeri. Alafu tuko na amiri wetu ambaye anaitwa Yusuf Wambogo. Na kabla mkutano hujaendelea, ningeomba inshallah Waislamu tumfanyie fataha, kwa sababu kidogo amir wallahi hayuko sawa, ni mgonjwa, ndio maana tangu jana tuko naye lakini hamuoni hapa. Hebu tumsomeni Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumwepusha na kumwondolea maradhi yote ambayo yanamsumbua. Chochote ambacho kinamsumbua amiri wetu, Mwenyezi Mungu amuondolee insha Allah. Kama kuna shari iko karibu na yeye, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali na yeye, Mwenyezi Mungu amletee karibu, na kwa yale matatizo yote anapitia, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hapa duniani na kesho akhera insha Allah, amin. Kwa hivyo mada inaanza, nadhani leo ni kina nani wanaanza? Wageni ndio wanaanza, Wakristo.
Ni Waislamu, Wakristo ndio walianzia jana.
Nimekwambia uachane na maiki. Wakristo ndio walianzia jana, leo ni Waislamu wanaanza.
Sasa leo Waislamu waanzie.
Hiyo ndio kweli au vipi Sheikh Hussein? Ni kweli kabisa, jana Wakristo ndio walianza, sasa leo ni Waislamu wanaanza. Ustadh Waziri, naomba uje, alafu leo usiwapeleke mbio kama jana, kidogo mbembeleze mbembeleze kwa hizi dakika 15, alafu zile dakika 5 nitakupa usiweke breki, uende kama gari haina breki. Sawa Ustadh Waziri, kazi kwako, dakika 15. Hussein, hebu nibonyezee na ile simu yako dakika 15, kukuru kakara, nangojea. Aya, iko ni saa 11 na nusu, kwa hivyo unaanza na nusu, twende bismillah.
Naam, kwanza kabisa wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika dunia na katika mbingu. Pili, wacha pia niwashukuru hawa ndugu zetu walimu wa Kikristo wanaojitahidi kuja kutetea imani yao. Nadhani mnaosikiliza ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana. Hakuna yule ambaye amekuja hapa kwa ajili ya ushabiki ya kwamba iliyoshinda ni Man U ama ni Arsenal. Hatuko hapa. Kama uko hapa kwa ajili ya ushabiki basi umefeli. Naam, mada inakwenda hivi: kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo, nani nabii aliyetumwa katika ulimwengu mzima kuja kwa ajili ya watu wote? In other words, who is the universal prophet? Sasa wacha kwanza tuingie kwa nabii Yesu, tumwangalie alitumwa wapi. Tushaingia kwa Yesu alitumwa wapi, alafu tuingie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuangalie naye, je, ametumwa wapi? Sasa hebu tuyasikilize maneno ya Yesu mwenyewe kwa kinywa chake, anatuambia nini katika Mathayo 15:24. Tusikilize maneno yake kwanza, alafu tuteremke na mada pole pole. Soma msomaji.
Kitabu ni cha Mathayo
15:24, mkono wa paka baba.
15:24, nishafika.
Naam. Naam.
Inasema 15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Naam. Soma. Naam. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila
ila kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Msomaji, kwa maneno ya Yesu ametumwa kwa watu gani?
Ndiyo. Kwa nyumba ya Israeli, ya Israeli.
Kwa nyumba ya Israeli. Sasa huyo mwalimu ambaye atakuja kufundisha kama ametumwa ulimwengu mzima na Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ametumwa wapi? Israeli. Mnaosikiliza mtaangalia, mtafata kauli za Yesu kwa maneno yake ama mtafata hawa walimu zenu. Lakini sio hiyo peke yake tu.
Sasa yeye ametumwa kwa nyumba ya Israeli. Sasa hebu tumuulize Mika, nawe unasemaje? Huyu Yesu ulimtuma kweli kwa Israeli ama ni sehemu gani? Mika 5:5 pale. Soma Mika 5:2.
2:5.
Ama kabla ya Mika msomaji, wacha tuulize wale wanafunzi wake sasa, kwa maana Yesu mwenyewe amesema tayari yeye ni wa Israeli.
Ndio.
Na hawa wanafunzi je, wapi kawatuma? 10:5 Mathayo kwanza.
10:5 ninayo inasema, hao thenashara
Inasemaje? Hao wanafunzi 12.
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akawaambiaje? Yaani Kenya wapi kwengine kote msiende, mwende wapi?
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Wala. Sasa bado yuko pale Israeli na anatuma wanafunzi wake, anawaambia katika miji yote msiende, wala Samaria ambayo iko karibu na Israeli msiende. Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam. Ya Israeli. Yesu ni Mwisraeli, ametumwa kwa wana wa Israeli, ametumwa kwa kabila 12 za Israeli.
Israeli.
Sasa basi mtakuja kusikia ya kwamba kazi yake kwanza ilikuwa ianzie Israeli, alafu aje katika mataifa. Mtakuja kusikia hapa, itasoma Marko 16 kule 17, 18, kahubiri injili kwa kila kiumbe, sijui oneneni katika mataifa yote. Sasa hebu maneno ya Yesu mwenyewe kaweka wazi, nimetumwa kwa wana wa Israeli. Lakini hebu tuangalie, kuna wanafunzi fulani ambao walikuwa na Yesu, nao lile neno la Yesu Kristo walihubiri katika mataifa ama ni wapi? Mathayo 10:23.
Hapo hapo inasema
Naam.
lakini watakapowafukuza katika mji huo,
Naam. Nyinyi wanafunzi watakapofukuza katika mji huu hao mnaohubiria, endelea,
kimbilieni mwingine,
mkimbilie mji mwingine.
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana Adamu.
Naam. Mpaka mwana wa Adamu. Kumbe tayari lile neno lilikuwa ni pale pale Israeli, na anaambiwa kwamba hamtaimaliza hiyo miji ya Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Alafu nyinyi mnasema leo sijui, oh, Yesu ametuma ulimwengu mzima. Kumbe Israeli yenyewe hakuimaliza kuhubiri. Sasa basi, hebu tumuulize Yesu Kristo katika Matendo 11:19 unatuambiaje? Matendo 11:19.
11:19 ninayo mwalimu wangu.
Naam, soma.
Hii hapa inasema hivi, 11:19 Matendo ni ya Mitume.
Naam. Matendo ya Mitume. Naam.
Inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano,
Sasa kuna baadhi ya wanafunzi walitawanyika, wanafunzi wa Yesu pale pale Israeli, wakatawanyika baada ya kisa cha Stefano. Je, hawa wanafunzi nao waliambiwa wahubiri injili wapi? Katika mataifa au katika Israeli? Soma.
wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
Sawa. Wasilihubiri lile neno ila
ila kwa Wayahudi peke yao,
peke yake. Hiyo mfute hiyo. Walihubiri kwa Wayahudi peke yao.
peke yao.
Mtakuja kusikia viraka vya kimataifa hapa, na ndio mimi nitakuwa nimeketi pale na wasubiri tu. Leo wameongeza mwalimu wengine. Tunataka wale maaskofu na mapadri waje wote. Tulisema sisi Waislamu huwa hatushtuliwi na hatubatishi. Hatubatishi sisi Waislamu wala hatushtuliwi. Mkienda lugha zote tuko sawa. Mkienda sijui lugha gani tuko, nataka waje wote, sisi tuko sawa, tumejiandaa. Na tukitoka hapa tunaingia ndani ya Uganda kwa taarifa yenu. Sasa basi, lile neno walikatazwa wasubiri kwa wengine bali kwa Mayahudi peke yao. Sasa hebu tuangalie wewe Yesu katika habari hizi ya kwamba umetumwa Israeli peke yake. Tumwangalie sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe umetumwa wapi? Tukishaangalia Muhammad tunarudi kule, tunafunga, tunaweka nyundo pa, alafu tunatulia.
Sasa hebu tumuulize Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio umetumwa wapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
758 kwanza. 158.
758 Qur'anul Karim.
Naam.
Safi kabisa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, enyi watu,
Sema ewe Nabii Muhammad. Naam. Wa alaihi wasallam. Naam. Tulia msomaji. Enyi yeye ni mtu ama si mtu?
enyi watu. Nafikiri ni watu,
Hao walimu wa Kristo ni watu si watu?
ni watu kwa ujumla, labda ikuwe ni otherwise.
Haya, endelea sasa. Haya, endelea.
Enyi watu, hakika mimi, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
Enyi watu, hakika mimi naam, nyote futeni hiyo. Huyo Muhammad ndio mtume wako, upende usipende. Leo umemkumbatia Yesu ambaye hata hakutambui, na hata utakuja kusikia hapa ya kwamba oh, anasema nyinyi wote ni pale Uarabuni, sijui ni wapi. Hawa tunajua maandiko yao mawili matatu wameweka mfukoni, tunawajua hawa. Na sisi ndio walimu wa yule jamaa wale tuandacha. Na Yusuf yuko hapo, atakuja ataweka signature hapa. Hawa maandiko yao ni yale ameweka mfukoni mawili matatu. Ndio unaambiwa enyi watu, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ni mtume kwenu nyinyi nyote. 34:28 Qur'an al-Karim.
Sadakta kabisa.
28.
34:28 ninayo mwalimu.
Naam. Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita, piga baba.
Hapa hakuna masiara bana.
Hakuna masiara, tunakukaranga na maandiko yako ya kuombaomba, alafu ndio ujipange vizuri. Soma.
Inasema na hatukukutuma ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukuleta ila
Naam. Naam. Wa alayhi wasallam. Ila
kwa watu wote.
wote. Futeni hiyo takbiri wa Islam.
Allahu Akbar.
Sasa mimi nashangaa hawa ni watu si watu, msomaji.
Ni watu, ni binadamu.
Sasa hebu tuangalie, kuna andiko moja hapo nalipenda sana katika Qur'ani. Nabii Muhammad anaweka signature yake, sallallahu alaihi wasallam anaweka signature yake kubwa 21:107.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu turudi kwa Yesu kule tumwangalie vizuri.
21:107 nishafika mwalimu wangu, hii hapa inasema nasi hatukukutuma,
Soma baba. Nasi hatukukutuma, naam, ila uwe rehema, naam, kwa wote.
hatukukuleta ila uwe rehema, uwe rehema kwa walimwengu wote. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Naona bwana, mpiga mchuzi baba.
Mchuzi wake wanasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, safi safi kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu, kwa watu, watu wote.
Wa alaihi wasallam. Tu wote. Naona upende usipende, mtakuja kusikia mambo hapa. Oh, Yesu alikuwa ametumwa Israeli kwanza, alafu akuje mataifa. Oh, endeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Wapi? Na kusubiri ukienda huko. Mimi nishakuwekea road block wewe. Tumuulize Yesu, hebu tuambie vizuri kuhusu wale ambao wewe unawapenda ni kina nani? Yohana 17:9 pale.
Kitabu ni cha Yohana 17:9.
17:9. Yeah.
Safi kabisa, nishafika 17:9 hii hapa.
Naam.
Inasema 9 yake muhimu, mimi nawaombea hao,
Na Yesu anasema mimi naombea hao. Kuna watu maalum anaowaombea kina nani?
siuombei ulimwengu,
Mimi nyinyi siwatambui, nyinyi mnaosema mimi Yesu ni wenu siwatambui. Naombea wale walionipa. Endelea.
bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Safi, wale thenashara. Haya, nyinyi Yesu hawatambui. Inatosha msomaji, usiende huko chini. Yesu hawatambui. Wale walionipa 12 na wale wengine nawaombea, siombee ulimwengu. Leo umekazana, oh, Yesu katuma ulimwengu mzima wapi? Mimi nitakwenda pale nitulie, niwasubiri tu, niwaangalie tu, lakini nishawekea mashimo kule mbele na mtaingia wazima wazima, ndio mjue hamjui sasa. Mika 5:2.
Kitabu ni cha Mika 5:2.
Naam. Naam.
Safi kabisa, 5:2 kitabu ni cha Mika.
Dakika ngapi zimebaki? 3. Haya.
Mika iko wapi?
Na sasa ndugu zangu Waislamu na Wakristo ambao mko hapa, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Tunaelimishana ufasaha wa maandiko. Hawa jamaa tunawafahamu na wanatetea imani yao. Soma msomaji, umefika.
Tatu wa mwalimu inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Naam. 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 Kutoka kwako wewe Israeli, katika Israeli. Kwa hiyo mtawala katika Israeli Yesu Kristo yuko wazi. Mimi nasema hivi, hapa mtakuja kuona viraka vinawekwa wekwa, viraka vya kimataifa, viraka ambavyo usiweke nguo mpya, unaweka nguo mpya kiraka, haistahili kiraka. Nenda direct kwa point. Jana walisema Yesu Mungu, leo Mungu ametumwa. Tena leo Mungu amekuwa mtume. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kwa kauli zake anasema mimi nimetumwa Israeli, nawaombea hao walionipa 12, hao wengine mimi siwatambui. Kwa hiyo zimebaki ngapi? 2. Ni sawa. Sasa basi moja peke yake. Sasa basi nataka kuweka pointi wazi kabisa hapa. Mada tunaizungumzia ni kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule Yesu Kristo, nani katuma ulimwengu mzima? Ukija hapa tafadhali baki ndani ya mada. Ubaki ndani ya mada, habari sijui za nani hatuzitaki. Na mimi nishatoa maandiko. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake, nimetumwa kwa wana wa Israeli. Hao walimwengu siwajui mimi, hao wengine siwafahamu. Utakuja kusikia oh, Muhammad kwa Waarabu, sijui ametumwa kwa Waarabu peke yake, kwa Waarabu sijui, huyu Yesu ndo ulimwengu mzima. Mimi nasemaje? Nawasubiria pale. Mimi nawasubiri pale raundi 2, ndio utajua ujui. Wacha tu leo kidogo mwalimu amesema sikanyage sana kama jana.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Watukufu Islam na wale ambao sio Islam, kwanza na wasalimu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ambao hawajaelewa hiyo lugha, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Nadhani leo tuko viwanjani hapa na sijakuwa kwa hiki kiwanja jana na leo, na naona vijana wetu wa English Aid wako hapa, Bwana Ruto na mwenzake hawa wanatusomeaga mpaka English Aid vitabu za Standard 4. Na nafurahia kuwaona wako wazima kabisa na bado wanajaribu kutetea imani yao, lakini bahati yenu mbaya nimeingia kiwanjani, so hakuna kitu natarajia uzungumze ambazo sijui, ama kitu natarajia utasema ambazo sina dalili na hoja yake. So hata sio bahati mbaya, ni bahati nzuri, kwa sababu vijana wataelimika. Baba yao amekuja. Ukubali ukatae, mimi ni baba yenu kimaandiko, na sio yenu tu, ya Wakristo wote hapa nchini Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanatufuatilia pia, tuko na mtandao wetu katika YouTube unaitwa Yusuf Dawa Kenya. Unaweza subscribe, like na ushare Yusuf Dawa Kenya. Dakika ni ngapi? Kwa hivyo sijui namuona Ruto hapa. Ruto wa Kimeli wamejiandaa kabisa kabisa. Nampatia dakika 15 aweze kusimamisha mada Yesu ni mtume kwa kina nani. Wacha niandae stopwatch ndio naambiwa hapa. Kwa hivyo kwanza karibu tu uendeleage dakika 15 nikikuwekea stopwatch.
1 2, sawa. Na wasalimu nyote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeweza kungojea Niweze kusikiliza hoja za mwalimu aliyetangulia, lakini naomba msomaji kwanza uweze kuingia kitabu cha Ayubu 11 aya ya 3, na kabla hujasoma hilo andiko tuweze kuomba. Mtakatifu Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe milele zote. Naomba nitumie, uniguse kinywa niweze kunena neno lako jinsi lilivyo. Nitumie jinsi ulivyotumia manabii na mitume, ili ukweli wako uweze kusimama katika kiwanja hiki cha Maua. Malaika wako watakatifu watusingire pande zote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sawa. Ningeomba uweze kunipa hicho kitabu Ayubu 11 haya ni ile ya 3.
Inasema, je, majivuno yako yawanyamazisha watu wawe kimya?
Ndiyo. Je, majivuno, maneno ambayo umeweza kunena yaweza kunyamazisha watu wasinene? Endelea.
Nawe hapo ufanyapo dhihaka,
Hapo ulipokuwa ukifanya dhihaka, ukisema Yesu ni mtume wa Israeli tu, yani dhihaka.
je, hapana mtu atakaye kutaharisha?
Je, ulikuwa ukidhani hakuna mtu atakaye kusimama na kuweka mambo sawa? Nimesimama. Kwa maana yule anatangulia kunena mbele anaonekana kuwa ana haki sana, lakini jirani yake anakuja na kumzunguza. Kitabu ni kile cha Ayubu 15 aya ya 6, msomaji.
15 aya ya 6 inasema, kinywa chako mwenyewe cha kuhukumia makosa.
Ndiyo. Kiremi, ningeomba uweze kuchukua Biblia hiyo uweze kuharakisha. Ayubu 15:6 inasema nini?
Mstari wa 6 inasema, kinywa chako mwenyewe
Sikia, kinywa chako mwenyewe
cha kuhukumia makosa, makosa wala si mimi.
sakuhukumia nini? Wala si mimi. Wasa niingie kwa hoja zako usikie hoja zako, kinywa chako kikikuhukumu. Umeweza kunukuu kitabu cha Mathayo 15 aya ya 24 ukasema Yesu alitumwa kwa Waisraeli, lakini hujawahi jua mambo yaliyotumwa kwa Waisraeli hayakuwa ya Israeli tu. Ningeomba uweze kunipa Korani 2, Korani 4 aya ya 45.
Qurani
Korani 4:45 tanimbi yake.
4:45 Qurani inasema 45 inasema hivi 1 2 2 2 45 maelezo 45
Ndiyo. Maelezo yake. Ndiyo. Jaribu kuharakisha muda.
45
Ndiyo.
44
4:45.
inasema hapa unatajwa baadhi ya ubaya wa Wayahudi na Manasara.
Ndiyo. Hapa.
Mayahudi na Manasara walikuwa wakibadili maneno yaliyo katika Taurati.
Sawa sawa. Hiyo najua inasema mambo yote yaliyotangulia, mambo yote yaliyotangulia ya Israeli yawahusu watu wote. Sasa nitaweza kurudi kitabu kile, umeweza kutoa kitabu kingine, kitabu cha Mathayo 10 aya ya 5 hadi aya ya 7. Ukasema wana wa Israeli, wanafunzi wa Yesu walitumwa kwa nyumba ya Israeli tu, lakini walitangulia, ujumbe ulikuwa utangulia Israeli, na baada ya kutangulia Israeli uweze kwenda dunia yote. Ningeomba uweze kunipa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1 aya ya 8, msomaji.
1:8 Matendo inasema, nifike nisome
Ndiyo. Matendo 1 aya ya 8.
mstari wa 8 inasema hivi,
Ndiyo.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Lakini mtapokea nguvu Endelea. Katika Yerusalemu, yani Israeli, na katika Uyahudi,
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hata mwisho, hata mwisho wa nini?
Wa nchi.
Kumbe ujumbe ulikuwa utangulie Israeli uende dunia yote.
Yote.
Kuna fungu lingine ameweza kutoa kitabu cha Matendo 11:19, akasema ujumbe ulikuwa kwa Israeli tu, lakini hujawahi soma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:46. Ujumbe ulikuwa utangulie katika Israeli na baadaye uweze kuenda ulimwenguni wote. Soma andiko
13:26.
46.
46.
Ndio.
Paulo na Barnaba wakanena kuhusu jao wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu ya kwamba hamkustahili uzima wa milele.
Yaani ujumbe ulikuwa, endelea.
Angalieni, angalieni, twawageukia mataifa.
Ndio. Tunawageukia mataifa.
Mataifa.
Wacha niondoke hapo. Tulikuwa tukiangalia kati ya Muhammad na kati ya Kristo, nani mtume wa ulimwengu wote? Hapa nimesikia mtu akija kusema Muhammad ni mtume wa ulimwengu, ni mtume wa ulimwengu wote, ama ni mtume wa watu wote, si ulimwengu wote, bali amesema ni mtume wa watu wote. Mfano, Raisi kama Ruto ni mfalme wa watu wote, lakini si Tanzania, ni hapa wapi?
Kenya.
Kenya. Si sasa Muhammad alitumwa akiwa mtume wa wapi? Ningeomba uweze kunipa kitabu cha Qurani ni ile 34 haya ya 44.
34
34 44.
44
Ndio. 34 44.
Inasema, wala hawa Waarabu
Ndio. Wala hawa Waarabu
hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Endelea. Endelea.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Basi Sasa Muhammad 34 44 ni watu wa Maka.
Ndio hiyo Kabisa.
Ama ukisoma 26 100 214, Muhammad alitumwa kwa watu wa pembezoni mwake, si dunia yote. Sasa ningeomba nisome, nipe hiyo kitabu niweze kurudi.
26 214.
Ndio.
214.
214 chapter 26
Verse 214 inasema,
inasema nini?
na uwaonye jamaa zako walio karibu nao
Karibu na nani?
Na Muhammad.
Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wa Maka karibu hapo ndipo alitumwa. Lakini Yesu alitumwa ulimwenguni wote ama alitumwa wapi? Ningeomba uweze kunipea kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 haya ya 13 na 14.
Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba alimtuma Mwana ulimwenguni kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Ndiyo. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana ulimwenguni kuwa mwokozi wa nini?
Wa ulimwengu
Kumbe Yesu alitumwa kwa ulimwengu Na kuna andiko lingine ametoa kitabu cha Yohana 17 haya ya 9, akasema Yesu alitumwa tu kwa watu wa Israeli tu awaombee, akashindwa kujua.
wote.
Sasa turudi mstari wa pili, tuweke point mahali ameacha point, tuone kama ni hao tu ama alitumwa kwa watu wote. Kitabu cha Yohana 17 haya ya 2, haya ya pili.
Mstari wa pili inasema,
Ndiyo. 17:2 Yohana.
Kama vile
Yeye alisoma 9, hakusoma 2. Turudi 2 sasa. Twende.
Kama vile ulivyompa mamlaka
Ulivyompa mamlaka
juu ya wote,
juu ya wote.
Wenye mwili.
Juu ya wote wenye Waislamu wako na mwili Yesu alitumwa kwa Wote wenye mwili.
mwili. kabisa. wote wenye mwili.
Yesu alitumwa kwa watu wote wenye mwili. Sasa ondoka hapa tuweze kwenda kitabu ni kile cha Yohana 4 aya ya 42.
4:42 inasema, kitabu cha Yohana
Ndio. 4:42.
Wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu yako tu, bali naomba nifike nisome
Endelea. 4. Nijaribu kuharakisha dakika Ndio.
42 inasema, Wakamwambia kwa maana Yohana 4:42 ama 8:49
Kwa maana 4:42, soma, endelea. Ndio.
Inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena tujua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi Wa ulimwengu wote.
Endelea. Endelea. Hakika huyu wa nini? Wa ulimwengu wote. Sasa hapa tunaona Yesu alitumwa kwa kuwa mwokozi kwa ulimwengu.
Wa ulimwengu wote.
Sasa Muhammad naye alitumwa kwa akina nani? Yesu tumeona alitumwa awe mwokozi wa watu na watu wote wenye mwili.
wote Wenye mwili.
Na kama wewe sio hauna mwili, kama wewe ni jini, Yesu hakutumwa kwako. Yule ametumwa kwa majini ni nani?
Muhammad peke yake.
46 29 msomaji.
46
29 46 26 na 29.
46 29.
Tuone Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Inasema 29.
Ndio. Ndio.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Na wakumbushe Endelea.
Basi walipohudhuria walisema, kuambiana, nyamazeni msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao.
Kumbe Muhammad alitumwa na Qur'ani yake kusomea kina nani? Majini. Na akisomea majini wanafanya nini? Wanasilimu. Asili ya majini ukurasa wa 20 msomaji.
Ukurasa wa 20 nasema,
Sikia, si kwa mitume wote, Muhammad alitumwa kwa majini.
Ni bahati mbaya.
Kitabu cha asili ya majini ukurasa wa 20 soma.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha Shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Endelea. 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 Endelea.
Ni Mtume Muhammad tu,
Sikia, Muhammad mali alitumwa ni Muhammad tu,
ndiye aliyewasilimisha mashetani.
Ndiye aliyesilimisha nani?
Shetani.
Kumbe Muhammad alitumwa kwa nani?
Shetani.
Ili awasilimi.
Awasilimishe.
Chukua kitabu cha Upanga Mkali hapo msomaji.
Niko nayo.
Upanga Mkali ukurasa wa 25.
Ukurasa wa 25.
25 pointi iko hapo. Sikia akiwasomea Qur'an.
Tusikia wengine wakuya kwa.
Sikia Yesu ni mtume ulisoma.
Inasema tulikuwa pamoja na mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika, naendelea, majango na mabonde, tukasema ametoweka au ameliwa.
Sikia, usiku mmoja mara tukamkosa, Ndio. Tukasema Endelea.
Tukalala usiku mbaya
Sikia, au walikuwa na mtume Muhammad wakalala usiku mbaya.
waliowahi kulala watu.
Endelea.
Kulipopambazuka,
Sikia, ulipopambazuka asubuhi,
tukamwona akija akitokea upande wa Hira,
Wakamuona akitoka katika upande wa Hira, yani katika pango akitoka.
tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata.
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa. Muhammad tumekutafuta na tulikukosa.
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Endelea.
Mtume akasema,
Mtume akasema, sikia, mtume akasema na nani?
nilijiwa na muhitaji wa majini.
Kumbe yule alikujia Muhammad ni nani?
Ni muhitaji wa majini.
Teremka na andiko.
Nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Akaenda akawasomea nini?
Qur'ani.
Kumbe Qur'ani. Muhammad alienda kuwasomea muhitaji wa nani?
Wa majini.
Si kwa ulimwengu wote.
Sasa majini.
Na ningeomba uweze kunipea kitabu cha ukweli mwaminifu, ama kama hujatoa basi kikae. Sawa, nimeambiwa time imeisha. Sawa.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Nadhani Saidi umeketi. Haya, nabonyeza muda wangu.
Sijui dakika itakuwa 10 10 tena ama dakika 10 10 wanauliza.
Kwanza namhurumia kijana, na nilisema kwamba ni vijana wadogo tu, na ndio unaona wamekosa hoja, wakatafuta tu vitabu tu wagaga wagaga, wakasoma, wamefurahi ati Muhammad aliitwa aende akasomee majini. Wewe unasahau Yesu alikaa kikao na shetani, wanasomeana maandiko 4:1 Mathayo. Nyinyi ndio wapi?
Hapo walisahau.
Mmesahau hiyo. Je, kwani shetani ni nini? Shetani ni jini. Yesu amekaa na shetani, wanaongea. Shetani anatoa andiko ya Biblia, Yesu anatoa ya Biblia. Kwanza shetani anajua Biblia baya bovu, yeye ndiyo professional wa Biblia. Mathayo 4:1.
Mwalimu inasema
Mada umesahau mada ni ipi? Kati ya Yesu na Muhammad nani mtume wa dunia nzima? Amesahau mada, akaleta mtume wa majini, akasahau kwamba Yesu ndiye professional na majini wake. Soma andiko.
ndio mwalimu pia. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Yuko na shetani peke yake. Wamekaa na shetani. Shetani anamwambia Yesu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Unaona, sasa ni majadiliano ya shetani na Yesu. Yesu akamduga shetani haya, akamwambia nini? Teremka chini.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Ndio. Ndio. Yesu anamwambia shetani, umesahau kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno jema litokalo kwa Baba. Teremka chini.
Kisha Ibilisi, yani shetani, akamchukua Yesu, akamchukua Yesu, amembeba Bwana Yesu Yesu
Akafanya nini? Akafanya nini? Ati nini? Shetani amembeba nani? Helicopter of Christ ni nani?
ni shetani
Kwa hivyo Yesu anabebwa na nani?
na shetani
Muhammad anahubiria mashetani, lakini Yesu anabebwa na nini?
na shetani
Shetani ina nguvu kuliko nani? Unacheka nini?
kuliko Yesu.
We baba lako yuko imeingia shindano hiyo.
Imeingia kabisa.
Shindano hiyo limeduka full dose.
Ukisikia mtoto analia, shindano imeingia.
Unajua shindano? Yesu amebebwa na nani?
Na Ibilisi shetani
Kumbe shetani anambeba nani?
anambeba Yesu,
Na nasikia jana ati Yesu alikuwa nani?
ati alikuwa Mungu na shetani.
Mungu amebebwa na nani? Mshindwe.
Rivasaika
Msomaji, tuwarudishe kwa mada.
mwalimu
Vijana wadogo hawa hawajui wanafanya nini, na ndio nawasamehe kwa maana hawajui kile ambacho wanachofanya.
kabisa wanachokifanya.
Turudi kwa maandiko. Wakatuambia ati Yesu anageukia mataifa. Andiko halihusu Yesu. Matendo ya Mitume 13:46. Wanasoma Biblia vibaya sana hawa.
13, washindwe katika jina langu.
Asubuhi kujeni hapa sokoni Lodge, ninawawekea meza, ninawafundisha Biblia na Korani polepole kwa siri, ili mkija msijiaibishe hapa. Mnaleta aibu. Shindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Mwalimu umesema Matendo ya Mitume
13:46.
46.
Ndio.
Nimefika 46.
Wanasoma Biblia vibaya vibaya.
Paulo na Barnaba
Sikiliza, hii haimuhusu Yesu. Ruto sijui ulikuwa unasoma hii ya nini? Paulo na Barnaba
wakanena kwa ushujaa wakasema,
wakanena kwa ushujaa wakasema neno,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumilia na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, angalieni, tuwageukie mataifa.
ndio, angalia, ndio, ndio, angalia na ndio. Kwa hivyo Paulo na Barnaba ndio wanageukia nini?
Wanageukia mataifa, sio Bwana Yesu.
Sio nani? Wakasema mtume kasilimisha shetani.
Sawa?
Kabisa.
Twende 10:19 kitabu cha Luka. Na hao waliofanywa Wakristo na Yesu.
10:19. Kitabu cha Luka.
Luka 10:19.
Inaitwa debate. Mjadala.
Wewe unarusha mawe kwa GSU. Teremka chini.
Tazama.
Tazama.
Nimewapa amri ya kufanya.
10:19.
10:19, samahani mwalimu.
Ndio.
10:19.
Ndio.
Na 17.
Anza 17.
Ndipo wale 70.
Ndipo wale 70, wanafunzi 70 wa Yesu waliporudi.
Waliporudi kwa furaha wakisema.
Walirudi kwa furaha wakisema, Bwana, Bwana, wanafanya nini?
Bwana, hata pepo Hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. Kumbe pepo walikuwa wakitii nini?
Wakimtii Bwana Yesu.
Wametii kina nani hapo?
Wametii wanafunzi.
Ikiwa wametii, ina maana wamekuwa nani?
Wamekuwa Wakristo.
Na ndio Yesu alisema mkihubiri, msihubirie binadamu peke yake, hubirieni hata majini, kuku, bata, ng'ombe. Na sijui kama mmehubiria ng'ombe za hapa Maua. Twende 16:15 kitabu cha Marko.
16.
Mtafute hata ng'ombe mkazipatie injili. Hawa ni wapi?
16.
Ndio.
15. Marko.
Ndio.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, Kwa nini?
mkaihubiri Injili. Kwa kila kiumbe.
Ng'ombe ni kiumbe, si kiumbe?
Ni kiumbe cha Mungu.
Jini ni kiumbe, si kiumbe?
Ni kiumbe.
Kuku ni kiumbe, si kiumbe?
Ni kiumbe.
Sasa wanashangaa Muhammad kuhubiria majini, kumbe walifaa wao hubiria hata nini?
Hata majini, ng'ombe, punda, fisi,
Kuku, hata umbwa zote wapatie nini?
Wapatie Injili.
Zikiamini zitafanya nini?
Zitakuwa Wakristo kama huyu.
Zitaokoka.
Zitaokoka ziwe Wakristo.
Unasoma nini msomaji?
Mwalimu,
Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume kwa kina nani? Upo?
Nipo mwalimu wangu.
Twende 51, 25:51 Qur'ani.
25 51.
Ndio. Ndio.
Qur'ani takatifu.
Na kuna aya pale katika Suratul Hajj inakuwa 22 sijui ngapi, 22
Na kuangalilia tu haina shida mwalimu, 21 ama 22.
22, hiyo inakuwa 22 ile watafute kaba. Teremka chini. Hizi betri za
Hebu shikilia jini nile kidogo nibadilishe. Ile.
Betri, wacha nishike.
Itabidi ujishikie dakika.
Nimeshika. Hawa wanaitwa kina Ruto wanakujaga mpaka na English yetu na vitabu za primary mathematics wanabeba zote hawa. Hawa ni wasomi sana. Wanakujaga na Tom, Tom, wake up Tom.
Mpaka
Tom is waking up. Wanatusomea hapa.
Haya mwalimu, niko tayari.
Mele, Mele, where is my pencil? Kina Ruto. Teremka chini. Ati ndio wanakuja kutuhubiria hapa. Teremka chini.
Na kama tungetaka, tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Ndio. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote,
tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Muhammad ameletwa kwa watu wote. Suratul Hajj, kama hamtaki kuona haya anayoyafanya Muhammad.
Inasema
Ndio. Ni sura 22 aya ni sijui ya 28. Niko na dakika mbili.
22 28. Bado mwalimu, 28
Twende 34 28 kwanza.
34 34 28.
28. 22:15 utarudi. Kwanza soma hiyo.
34 28.
Ndio.
Inasema
Huu ni wakati wa kuanza kusema mambo ya Ukristo na hii mambo ya Mackenzie. Wakristo wamechoka bana. Hii mambo ya kufa wakizikwa, ati wanafuga mpaka wakufe. Wakristo wamechoka. Sasa Wakristo wengi wanaenda kwa Uislamu. Hii mambo ya Mackenzie, Helicopter of Christ imechokesha Wakristo. Teremka chini.
Inasema na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote.
Ndio. Kutuma. Ndio. Muhammad hakutumwa Hakuletwa ila kwa watu wote.
Uwe mtoaji wa habari nzuri
Awe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote, hawajui lolote.
Kwa hivyo watu wengi hawafanyi nini? Na ndio hiyo, kama hutaki Muhammad awe mtume wako, 22:15 Qur'ani.
22:15 Qur'ani inasema anayedhani
Hiyo inahitaji, hiyo ni full dose. Anayedhani ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru,
Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
hatamsaidia mtume wake katika dunia na akhera, basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge kama hataki kuyaona haya.
hatamsaidia mtume wake katika dunia na ahera, afanye nini? Kwa hivyo kama hutaki Muhammad awe mtume kwa dunia mzima, utafute kamba ufanye nini?
Ujinyonge tu,
Wacha oh, alisilimisha shetani, alifanya hivi, Muhammad alikuwa hivi. Chukua kamba ukajinyonge huko, Muhammad atabaki kuwa mtume. Hata ukipiga kelele, hata ukinuna, Muhammad atakuwa mtume wa Mungu. Kama hutaki hivyo, tafuta kamba uende ujinyonge.
ujinyonge.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Hebu nione Waislamu wachache walioko hapa. Waislamu wachache walioko hapa, maana najua ni wachache wako hapa. Waislamu wachache walioko hapa ni kwamba kabla hatujaingia
Sahau na maandiko. Anazeeka, anaenda akisahau na maandiko. Sasa anaendelea kutrain vijana wake waweze kuingia kwa kiwanja. Lakini sasa sikia mahali sisi ambao tunapita kuhusiana na Yesu na Muhammad. Ujue ukweli, Muhammad hajatumwa na Mungu, wala Mungu hana mpango wa kumtuma, wala Mungu hahusiki na utume wake. Kitu ya kwanza, Yusufu alipokuja alisema majini wa Kristo. Sasa Wakristo wote, ili mtu awe Mkristo lazima awe amebatizwa. Ukiamini tu tunakupeleka kwa maji unabatizwa. Wewe unakuwa nani? Mkristo. Sasa wewe ni utakaporudi nitakupa kibarua. Ukija hapa utoe jini mmoja tu aliyebatizwa, ndio tujue kumbe kanisani kuna majini. Lakini sasa mimi ninampa challenge ya kwamba kuna majini walisilimu. Yeye akija atoe kuna majini walibatizwa. 72:14 Qur'ani. Naomba nisomee haraka. Nimejaribu kuandika maandiko yake hapa, naona nitayapitia yote.
1 2. 72:1 inasema
72:1.
Sura Jini.
72 soma moja.
Inasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Kwa hivyo hao ni majini, si ndio?
Ndio.
14 hapo hapo.
14 inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu
Simama kidogo. Mimi nilikuwa nataka pointi. Majini wamo miongoni mwao waliofanyaje?
waliosilimu.
Ukisilimu unakuwa nani?
Muislamu.
Sasa ulifaa ukija hapa ututangazie majini walisilimu ni Waislamu. Ninyi kaeni na mapepo huko. Sisi Yesu alituambiaje Mathayo 10:20? Unaposikia walitii, si ati walitii wakawa Wakristo. Yesu alikuwa amepeana amri. Sasa hiyo amri ndio walitii. Sasa soma hiyo amri 10:20 Mathayo.
10:20 inasema kwa kuwa si ninyi msemao bali ni Roho
10:20 Mathayo.
ni Luka
10:20 Mathayo.
20 inasema kwa kuwa si ninyi msemao bali ni Roho wa Baba yenu.
Hiyo ni 10:20 kweli?
Ni kitabu, wacha nijaribu kuona kama ni Luka 10:20. Luka 10:20 inasema lakini msifurahi.
Toeni pepo. Nataka ile nasema toeni pepo. Yesu alipeana amri akasema toeni pepo.
Marko 16 aya ya 19.
Hebu soma kama ni hiyo. Harakisha bana, nataka ni 10.
Inasema Marko ni 16:19 inasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao
Akasemaje?
akachukua juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Achana nayo.
Nao wale wakatoka wakihubiri kote kote. Ama ni mstari wa 18 inasema watashika nyoka.
Achana nayo. Achana nayo, tukirudi tutaisoma. Lakini naamini hiyo hapo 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 tu Mathayo, huenda ni 21, lakini nikirudi nitaisoma.
Sawa.
Basi mwalimu aliyefuata alisema yeye Muhammad ametumwa kwa walimwengu, si ndivyo amesema?
Ndio.
Sasa ulifaa utuambie ametumwa na nani ndio useme ametumwa kwa walimwengu. Sawa sawa. Qurani 4:74
Korani 4:70
na 4. Nasi ndio hiyo.
na ni 79.
79.
4:79 inasema hivi: wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Haraka haraka, dakika ni kidogo. Umetoka na ubaya mwenyewe
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
hata kidogo. Kwa hivyo nasi, kuna wale wanajiita nasi, tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
mtume. Ndiyo, na Mwenyezi Mungu ni zaidi wa
Endelea. Ni nani? Wa kutosha. Sasa mimi naomba wewe hata simamia hapo, amesikia.
inasema
Sasa ukija useme nasi ni akina nani ambao walimtuma Mungu akiwa shahidi wa kutosha. Mungu alikuwa anaangalia akitumwa. Sasa mimi mbona nimfuate Yesu nimuache Muhammad? 28:18 Mathayo.
28 28:18 kitabu ni cha Mathayo.
18 Mathayo. Inasemaje?
Inasema hivi 28:18, Yesu akaya kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akasema nao akawaambia. Akawaambiaje? Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na, kwa hivyo Yesu ana mamlaka yote mbinguni na.
Duniani. Duniani.
Sasa mimi hata Muhammad anathibitisha hiyo Qur'ani 3:45. Anathibitisha Yesu tu ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna yenye imebaki na Muhammad. Sasa yeye hana mamlaka. Unaona? Naomba usome hiyo alafu usome 10:102 Qur'an.
Korani 7:188
Soma.
nasema hivi
Harakisha bana.
chapter 7 verse 188 inasema hivi: sema sina mamlaka, hana mamlaka
Sema huyu Muhammad hana nini? Na Yesu ako na mamlaka yote mbinguni na sasa yeye aendelea kidogo.
duniani. Inasema narudia, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Wala yani yeye hata akakojeka na homa hawezi kujitibu. Sasa mimi namfuata anisaidie na nini? Mtu akikojeka homa anakufa. Mimi namfuata wa nini? Unaona eh? Sasa Yesu alitumwa. Unaona Yesu mwenyewe amepewa kitabu kinaitwa Injili. Injili. Injili ya Yesu yenyewe unapokuja kusema ni Israeli inahubiriwaje? 26:13 Mathayo. Hiyo Injili peke yake.
26:13
Mathayo.
Inasema hivi
Changamka, nataka kusoma maandiko matatu. 13 Mathayo.
26:13 inasema nimefika.
Soma.
Amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila patakapohubiriwa injili hii.
katika ulimwengu wote
Unaona, sio Waisraeli, unaona, ni ulimwengu wote. Sasa wewe unakuja unasema ni mtume kwa watu wote. Mwalimu alitangulia kukuambia watu wote, hata rais wa Kenya ni rais wa watu wote wake, lakini si wa Tanzania.
wa Kenya.
Sasa kuja kusema watu wote si hoja, sawa eh?
Ndio
Tena kuna wengine walitumwa kwa watu wote, lakini ikawa si ulimwengu mzima. Quran 3:33.
Korani
3:33. Watu wote sio shida. Shida iko wapi? Soma hiyo harakisha.
3:33
Inasemaje?
inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu
alimchagua Adamu
alimchagua Adamu na Nuhu, sawa?
na Nuhu na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imran,
Kwa
babake Musa na Imran,
endelea.
Mwingine aliye baba wa Mariam juu ya walimwengu wote
Unaona? Hao pia walitumwa kwa walimwengu lakini si dunia nzima.
wote.
Musa hakutumwa kwa dunia nzima. Sasa Muhammad naye unakuja kusema ametumwa kwa walimwengu wote, si dunia nzima. Shida iko hapa. Ni 4:42 Yohana. 4:42 Yohana. Hiyo Muhammad akipata hiyo mimi namfuata leo. Akipata hiyo tu, kama hiyo iko kwa Yesu, mimi namfuata. Soma
Kitabu cha Yohana 4:42 inasema hivi,
42. Wakamwambia yule mwanamke,
wakamwambia yule mwanamke,
kwa kuwa hawezi pata, mimi najua mtu atakuja kusema si ya Yesu, ni ya mwanamke, lakini mimi nitajua ukisema hivyo umeshindwa kutoa hiyo andiko nilioji. Mimi nimehoji ikue kama hiyo. Unaona? Soma.
sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Sisi tumesikia wenyewe.
tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Hakika unaona Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Unaona sasa naomba andiko moja tu kwa Muhammad. Moja tu peke yake. Mimi ya Yesu niko na zaidi ya 5. Moja tu iseme Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu. Mimi nimfuate kama nyinyi wa kweli.
Haya, tunashukuru sana. Kijana Kiswahili kinamtatiza sana. Ametoa andiko kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma, amemchagua Adam na Nuhu juu ya watu wote. Hiyo ni tofauti. Kuchaguliwa na kutumwa ni vitu viwili tofauti. Wale wamechaguliwa juu ya watu wote, sio wametumwa kwa watu wote. So hakuna andiko Musa ama Adam alitumwa kwa watu wote, ni kuchaguliwa tu, alichaguliwa juu ya watu wote. Pia kijana hajajua kwamba ni vile giza inaingia. Unajua hawa watoto wanafaa kufundishwa polepole. Hawajui kwamba kuna tofauti, kuna uzito wa neno dunia. Uzito wa neno dunia ni tofauti na ulimwengu. Unaweza kutumwa kwa ulimwengu lakini haukutumwa Kenya. Yesu alitumwa kwa ulimwengu Israeli, kwa sababu Israeli iko katika ulimwengu. Ndio leo unasikia kuna ulimwengu wa wanariadha. Silimuona Kipchoge juzi. Huyo Kipchoge ako katika ulimwengu wa wanariadha. Kwani sisi zote tunakimbiaga, sisi ni wanariadha. So ulimwengu sio neno lenye nguvu. Ingetoka andiko Yesu ametumwa kwa dunia nzima, basi tungeokoka. So ni amechaguliwa. Alafu Yesu ukiingia katika neno ulimwengu katika Biblia utakuta ukisoma 19 10, tulia, maiki sio yako. Saidi kachukue maiki pale. Ule ana nidhamu ashindwe.
Ni maswali ako na swali.
Kuswali ni msikitini saa hii. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Yohana 12:19 utakuta Yesu alipofufua Lazaro, mkutano mkubwa ulimfuata. Walipomfuata nyuma, Wafarisayo wakasema, tazama ulimwengu umeenda nyuma ya Yesu. Kwa hivyo giza imeingia, ni wakati wa sala, na nadhani kesho ndio mkutano utakuwa unamalizikia hapa, na tunaomba mjitayarishe. Leo hamkuwa mmejitayarisha. Nimeona mmekuwa hapa mking'ang'ang'a, mnatafuta maandiko, unatoa mara huyu anatoa yake, hata lile umetoa halisomwi. Yaani ilikuwa hakuna mpango, hamkuwa mmejipanga, mnakuja kufanya mazoezi katika uwanja wa vita. Na jana, yani hao watu sijui wa Kristo, yani mmekuwa kama Makenzi tu. Jana Yesu Mungu, leo hamuoni haya mkija mkusema Yesu ametumwa. Yaani hakuna hata haya hata kidogo. Inafaa tuone haya shehe. Jana usimame useme oh, Yesu ni Mungu. Leo usimame kwa kiwanja useme Yesu ametumwa na Mungu. Hatuoni haya jameni, kwa hizi logologo zetu za Kristo jameni. Kuweni na haya wachungaji. Tuoneni haya. Utasemaje Yesu ni Mungu jana, leo uje utuambie katumwa? Kesho mada dini ya haki, muje mtuambie tena Yesu ni dini. Mshindwe.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.